Tulianza alfajiri kwenye headquarters za Wasafi Media, na kama unavyoona hapa pembeni niko na coaster fulani imebrandiwa Wasafi Festival 2023. Hii imeenda, hii imeenda. Hii ni trip ya tatu kwa maana ya watu wa kwanza ishaenda, watu wa pili washaenda na ndege, uliwaona wakina Mondi, wakina Mario. Hii ni trip ya tatu au niseme watu awamu ya tatu ambao wanaenda Wasafi Festival. Kuna dancers, kuna watu wa jogging, kuna watangazaji, lakini pia kuna managers. So naona watu kibao hapa, nitampata huyo huyo ndapiga naye story. Hapa namuona Shifter, yuko zake busy anachukua matukio.
Mwingi.
Habari kwa matukio.
Habari ni mazito.
Inakuaje? Kama kaa.
Bomba kabisa, niambie. Unyama ni mwingi.
Mwanangu umejitahidi.
Lazima Wasafi Festival imeenda kama inavyojulikana, burudani iko Mtwara na sisi tuko njiani elekea Mtwara watu waweze kwenda kuburudika.
Au sio? Wewe ni Hyperman, lakini ni mmoja kati ya watu ambao wanajua vibe lilivyo yani. Yani ukiona sehemu unajua kabisa hii sehemu ina vibe. Kwa Wasafi Festival ya mwaka huu, vibe unaliona limelalia wapi?
Vibe Mtwara linaenda kutokea kubwa sana. Kwa upande wangu mimi kama Hyper naweza nikamwambia watu wa Mtwara waandae jasho la kutosha. Haitakuwa kawaida hata kidogo. Kwa sababu mimi nimejipanga ipasavyo. Kazi yao ni kuandaa jasho, kwa sababu mimi kazi yangu kuja kulitoa jasho lao.
Oh yeah?
Kimsingi vibe linalokwenda kutokea Wasafi Festival Mtwara 2023 haiwezi kuwa kawaida.
Kemea pepo la kulala nyumbani.
Nakemea pepo wanangu Mtwara, hakuna mtu kubaki nyumbani. Jioni ya leo Mtwara na Ngwanda sijaona, mtaenda kuona. Hii imeenda.
Oh, vibe ni kubwa sana. Hapa pembeni namuona Kim. Naona watu tofauti tofauti hapa kama unavyoona mwenyewe. Msafara ni mkubwa kinoma. Unaona gari kubwa mbili, basi tusiseme gari, basi kubwa mbili, lakini pia unaona coaster ndogo kwa ajili ya kwenda Wasafi Festival. Piga story na manager bana Ricky. Na kwaje Kim?
Kama kawa, kama kawa.
Kama kaa mzima, nimekuona alfajiri unang'ang'ana na watu.
Shwari, vipi mzima?
Ah, jamani, kila mtu kakaa kwenye siti, nikasema hii imeenda hii.
Hii imeenda, hii imeenda Wasafi Festival 2023, hii imeenda.
Nimeona watu wanasema mwaka huu usafiri hadi raha, yani watu wamekaa mpaka siti zimebaki. Nipe tofauti ya Wasafi Festival zilizopita na ya mwaka huu, wewe kama kiongozi.
Ukiona hivyo ujue ni kwamba kila mwaka inazidi kukua. Zamani tulikuwa tunaenda na Costa, umeona, lakini safari hii umeona EP Nation wamekuja na so
Alafu pia ni awamu ya tatu hii.
ya awamu ya tatu, afu ni VVIP bus. Kuna timu ya anga na kuna timu ya ardhini, na hii ni awamu ya tatu, na umeona usafiri ni mkubwa sana, kila mtu kapata nafasi. Kwa definitely watu wasubirie tu, kama watu bado wapo karibu na Mtwara aidha Dar, wasogee karibu, kwa sababu tunaenda kuweka historia Mtwara, kwa sababu kama watu wanakumbuka vizuri Wasafi Festival ilianzia Mtwara, tulivyoanza kabisa tunaanza kuperform Mtwara.
Oh yeah?
Kwa hiyo hii ni mara ya pili tunarudi tena Mtwara. Kwa hiyo itakuwa ni show kubwa sana, wasanii wakali sana watakuwepo, so watu wasogee kwa wingi. Na sipati picha kwa sababu mimi mwenyewe binafsi mara ya kwanza naenda Mtwara. Ile ya mwanzo alikuwa nje ya nchi, kwa hiyo sikufanikiwa kwenda Mtwara. Kwa hiyo natamani mwenyewe kufika Mtwara ni experience Mtwara kulivyo, kama inavyosemekana ni mji ambao ni una fursa nyingi, kuna biashara nyingi, kuna fursa nyingi. Kwa mfano sasa hivi kuna kitu chetu kinaitwa Jiongeze. Kwa hiyo watu watakiwa waende Mtwara wajiongeze katika vitu mbalimbali.
Oh yeah?
Yeah.
Swali la kizushi Kim. Wewe ni mtu ambaye unafanya kazi na WCB kwa muda mrefu, umefanya kazi na Harmonize pia.
Yeah.
Harmonize ni mwenyeji wa Mtwara.
Yeah.
Ungetamani Harmonize atokee kwa surprise pale, like you know, huyu hapa.
Siwezi kufahamu kwa sababu sijajua utaratibu.
Sasa wewe si kiongozi Kim.
Mi kiongozi wa lebo, basi sijajua.
Yeah.
Of course, mimi kwanza ni kiongozi lakini nipo upande wa lebo WCB Wasafi, show ni Wasafi Media, Wasafi Festival. Kwa wasanii wote nadhani
Sasa lebo si ndo tena, lebo ndo inafana kweli kweli kwenye hii festival.
sisi lebo tumehakikisha lebo yetu wasanii wetu wote wapo, na wasanii wengine sio tu Hamo tu, hata wasanii wengine, kwa sababu wajua kuna wasanii wengi sana hawajakuwepo na bado, na sio kwamba hawajatajwa, kuna wengine wanatajwa kama surprise. Kwa definitely watakuwepo tu, na natamani wasanii wote tu, sio Hamo, wasanii wote wajibu, kwa sababu Wasafi Festival hii imeenda, ni tamasha kubwa sana nchini na inaja kwa kasi. Kwa kila msanii anatakiwa experience hii furaha na hii burudani.
Unasikia hizo oni?
Yeah.
Wanamaanisha hili gari linaenda, tusije tukaachwa ndugu yangu, twenzetu.
Hii imeenda, tuondoke.
Wasafi Festival 2023 hii imeenda wewe.